Karibuni. Leo tunajaribu kutengeneza chai. Sasa sisi wote tumekulia katika familia za Kiswahili. Upishi wa chai unatofautiana kutoka familia moja kwenda nyingine, na mimi na mwenzangu hapa tunakwenda kujadili kwamba ili tupate chai ya maziwa ambayo ni chai iliyopikwa, sio ya kuchemshwa, tunatakiwa kufuata hatua gani? Mfano nitaanza na mimi. Mimi wakati sisi tunakuwa, mama alikuwa anatufundisha kwamba ili chai ya maziwa itoke imepikwa, tunaanza kuchemsha maziwa kidogo na tunaweka na viungo. Ile viungo vichemke na yale maziwa. Vikishaanza kuchemka tukaona imetokota, ndo tunamalizia yale maziwa mengine. Tunakaa pale pale jikoni tunayapoza yale maziwa yasimwagikie kwenye jiko. Yakishapoa tunachukua kichujo tunachuja kwenye jagi, alafu ndo kutoka kwenye ile jagi tunaingiza kwenye chupa ya chai. Ikiwa ya majani ndo hivyo hivyo, ikiwa ya maziwa ndo hivyo hivyo. Na chai kuna mfumo ambao baadaye ndo tukuja kuutumia wa kukoroga sukari jikoni, lakini mwanzo tulikuwa tukoroge sukari jikoni kwa sababu anasema wengine wanakuja hawataki sukari, wengine wanataka asali, au wengine wanataka kunywa bila sukari. Sasa sijui wewe kwa kwenu nyinyi chai mnaipikaje au kuchemsha?
Kikawaida kwa upande wetu sisi chai kama ni ya maziwa, unaanza kwanza kuchemsha maziwa, unaandaa viungo vyako pembeni ambao unakuta sana sana labda ni mdalasini, iliki, unakuja unatumbukiza pamoja na maganda yake, I mean iliki na maganda yake.
Mm. Mhm. Mm. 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 Yale mailiki.
Unaiacha inachemka, lakini ili visimwagike, unachukua kisosi au kikombe unatumbukiza mule ndani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Sasa ile kupoza ile unakopoteza wakati kupoza.
Yani saa nyingine unaweza kuwa unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja, ili mambo yote yaende huku visimwagike na wewe uendelee na shughuli zako.
Oh. Mm.
Unachukua tu kisosi au kikombe kile unatumbukiza.
Mm. Kikombe. Kwa hiyo sisi mama pale, mama alinipa kazi jamani ya kupoza maziwa. Sasa nyinyi chai kwenu huwa mnakunywa wakati gani na wakati gani?
Mara nyingi asubuhi na jioni.
Jioni saa ngapi?
Jioni saa 12, saa 1, manake nyakati nyingine unakuta usiku hatuli chakula kizito, kwa unakuta ni chai tu na vibites kidogo, siku imepita.
Oh. Mm. Na wale kuna watu wengine hapa Tanga naona wanakunywa chai saa 10.
Ni mazoea pia.
Wanakunywa chai saa 10 sijui na vibaiti, alafu tena usiku labda wanakunywa tena chai. Sasa watu wanauliza, "He jamani, Tanga na hii hali ya hewa ya joto, mbona watu wanakunywa chai?" Watu wasichokijua, chai wengine wanatumia kama kinywaji kama ilivyo soda au labda juice. Mtu mwingine pia chai anatumia, yani akikosa chai anaona kama kichwa chake hakipo sawa. Mimi nao kaka zangu wakikosa chai, yani saa 10 ikifika hawajanywa chai, wanasema twende bana tukanywe chai barabara ya 4, tukanywe chai. Yani wako huko lakini wanakimbia ndio wakanywe chai. Mimi kwanza nilikuwa siwaelewi, nikasema hawa wana maana gani mpaka wanakimbilia chai? Nilipokunywa na mimi siku mbili tu nikasema ndio maana wale walikuwa wanakimbilia hapa kuja kunywa chai. Lakini pia huku maeneo ya pwani ya Tanga, yani wewe ukija tukikupa chai usije ukashtuka ukasema joto lote hili mbona wananipa chai? Yani chai ni kama kinywaji cha utamaduni wetu. Alafu pia chai yani ni kinywaji cha kuonyesha kwamba sisi tumekuzingatia, kwa sababu tungeweza tu kununua soda dukani tukakupa, lakini tunaamua yani tukupikie chai. Kupika chai sio mchezo. Kama hapa sasa hii ya maziwa inabidi tukae hapa hapa tupoze maziwa. Tukikaka tunapoza maziwa. Kama hapa mmeona sisi hatujaweka hata kisosi, tumekaa hapa na hii dasta, kazi yetu ni kunyanyua, kupoza maziwa, kurudisha chupa. Wewe uliza mtu achukue wakati wake wote kukuchemshia chai na kununua soda, kipi rahisi?
Rahisi ni soda.
Lakini pia hali ya afya siku hizi watu wengi wanakimbia kunywa soda. Kwa hiyo ukija tukikupa chai, yani usi ukaenda huko ukashangaa. Yani chai hapa ni utaratibu, lazima unywe chai, na chai ziko aina mbalimbali. Kuna watu wanasema mimi sitaki majani, nataka viungo tu. Na kuna watu wengine wanasema viungo na majani. Na kuna watu wengine wanapika zao zinakuwa nyeusi. Na wengine wanapika ambazo sio nyeusi, nategemea. Wewe nyeusi nyingi sana umeona wanakunywa watu gani? Zile zenye majani yaliokoza ya maziwa, lakini inakuja mpaka inakuwa kama brown au dark brown.
Na naona katika tembea tembea yangu nimeona watu wa bara sana ndio wanakunywa chai nyeusi, lakini huku labda sijafanya utafiti vizuri.
Chai hii jamani, sisi tumeipika mpaka sasa hizi, hii ni dakika ngapi?
Karibia 40 jamani, tunapika chai. Sasa jiulize wewe, unachemsha au unapika chai? Kuna watu wanachemsha maji tu wanaweka tea bag. Jamani, jamani, mnakosa mambo. Msiwe na uvivu, mpike chai, yani muwe na subra. Sa kama hapa hivi watu wengine wanawasha moto full blast, lakini sisi tunawasha taratibu taratibu, tunaenda tunapunguza ili chai iive. Yaani chai inatakiwa watu wakiwa wanatokea huko waisikie inavonukia. Wanasema Tanga sijui mapishi, hakuna kitu cha ziada, ni subra tu. Yaani ukiwa jikoni unatakiwa uwe na subra. Na
Kama hapa tulipo pametaraddad, harufu kila mahali.
kama yani watu mngekuwepo hapa, sijui kama hata mngeacha kunywa hii chai. Kuna watu wanasema mimi sinywi chai, kuna joto. Lakini hii chai hapa ukipewa, sidhani hata kama mtu atahitaji kuweka sukari hii chai. Alafu chai ya maziwa jamani, kuna watu wanajaza maji. Hivi uliwahi kukutana na chai ya
Anachukua kile chombo alichotumia kuhifadhia maziwa, anakitia maji, chote anakisuuzia, anaweka. Kwa hiyo inakuwa sio chai tena ya maziwa, ile inakuwa ni maji ya maziwa.
Jamani, wanawake na wengine vikombe vinaoshwa pamoja na sahani zenye mchuzi. Kwa hiyo ukipewa kile kikombe mwanzo mbili kina harufu ya dagaa.
Kina mafuta.
Yaani unakunywa chai kama unakunywa supu ya dagaa. Hai! Au unakunywa chai unasikia na harufu ya mgebuka. Jamani, kwa sababu ya kuchanganya vyombo. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunaambiwa na mama, vyombo sufuria uoshe kivyake, sahani kivyake, vikombe na glasi kivyake, kwa sababu ya kuepusha hizi harufu. Sasa kama ona hii chai, watu wengine wanasema ukipika muda mrefu itakauka. Itakauka ikiwa moto ni mkali, lakini kama moto ni mchache haiwezi kukauka. Na wewe mwenyewe uwe kila saa unaitingisha tingisha isimwagike. Sababu kama hivi watu wengine ingekuta saizi mtu kabandika chai, kachukua simu, anachati, au huyo kaenda zake kuangalia mchezo huko, akija jiko zima hili limemwagika chai, jiko lote limejaa chai. Au limejaa manani ya majani ya chai na nani ni maziwa nayo yamemwagikia kwenye hili jiko. Ikija tena jikoni hapa ni kama kuna vurugu kali imetokea. Kumbe ni upishi tu tena wa chai. Mtu mwingine anasema napika chai sasa hivi, sasa hivi naiva. Dakika 10 tu chai ishaiva. Hapa yani kupika ni subra. Yani kama unataka kitu kitokee, unatakiwa uwe na subra. Na pia nadhani watu wengi wanakosea kufuata ile fikra ya mama yako wakati anakufundisha. Yani vile ulivyokuwa unafundishwa ukiwa binti ndio hivyo hivyo unatakiwa ufanye ukiwa mtu mzima.
Vitu vinabadilika, pata muda wa kukaa jikoni, kujaribu hiki, kujaribu kile. Unaweza ukapata kitu kizuri zaidi ya ulichokuwa unafahamu mwanzo.
Sana sana. Kama hii chai inavyonukia. Hata kama mtu ukimpa kweli anasema hii chai imepikwa na mapenzi. Kuna watu wengine wanapika tu. Kuna watu wengine wanasema jamani nimepika na nafsi yangu. Ndio hivi sasa. Inanukia hatari.
Kuna mwingine zawadi kubwa kukupatia wewe ni chakula alichokipika yeye mwenyewe, kwa sababu anakuwa amekijali kuanzia hatua ya kwanza mpaka anamaliza, anakuletea mezani. Yaani amekuonyesha heshima, ameonyesha kukujali na mapenzi yote yako pale.
Sasa wengine wanaletewa chakula wanaanza kuponda chumvi mpaka mafuta. Mpaka unajiuliza huyu mtu jamani kumpikia imekuwa fimbo ananichapia? Kulikuwa kuna haja gani mtu huyu aniseme hivi kwa sababu ya kupika? Mtu mwanaume unamwekea chakula anakosoa. Jamani, jamani. Sawa, sijui kupika, nifundishe. Nipike hivyo unavyopenda. Au acha matumizi ambayo yanatosha chakula wewe unachokitaka. Unataka shata shata. Acha matumizi ya shata shata. Taka chai ya maziwa sijaze miji maji. Acha maziwa ya kutosha. Nunua maziwa mazuri. Na mkishauriwa na wake zenu mkienda sokoni, jamani tununulieni maziwa ya aina fulani. Nunua, usiseme hao nimekosa. Nunua, kama umekosa piga simu tukupe mbadala. So wewe hujapiga hata simu ya kujua mbadala, wewe unanunua unayojisikia. Ukija hapa maziwa chini, mapumba juu. Ah, jamani maziwa gani haya? Labda hapo wewe uongezee fikra yako ya mwisho. Kuna fikra ya kuweka kwenye chai ya rangi Kuchemsha na jani la ndimu, watu hawajui. Chai inatoka ya kijani inakuwa kama ile green tea, watu hawajui. Jani la limao unaliosha vizuri, unaliweka kwenye maji yako ya moto, yashaanza kupata pata moto. Unaweka mpaka jani mpaka ile chai inakuwa ya kijani. Sasa pale wewe unabaki tu kuweka tangawizi na viungo vingine, lakini ile chai itanukia ile jani la ndimu mpaka utafurahi. Kuna watu wengine
Ukishika tu kawaida linanukia. Ushapiga picha kwamba liko ndani ya
liko ndani ya maji moto na imechemka nusu saa dakika 40. Alafu kuna watu wengine wanaweka jani la limao na jani la mwembe. Wanasema inanukia kweli chai hiyo. Lakini watu sijui kama wanapata muda wa kuresearch chai aina mbalimbali. Sijui kama watu wanapata muda.
vitu vizuri lazima uvipate kwa gharama. Wapo watu wanafundisha.
Kupika chai. Jamani.
Kwambia nina chai aina 10.
We.
Kwa sasa ni muda wako na pesa yako, kaa chini ujifunze kupika.
Fundisha. Chai ninazojua mimi hata 5 hazifiki. Sasa kumbe ziko 10 na tulikuwa tuambiani. Jamani. Jamani, hebu msiweke hizo siri, tuibiane siri. Kama mimi yani ninapenda ni kushangaza watu jikoni. Kwa hiyo yani nikipata wasa wa kujua chai nyingine 7 zilizobakia, itakuwa faida sana kwangu. Kama hapa kuna hiyo ya mchaichai mtupu, kuna hiyo ya kuweka jani la ndimu na lima na nini na embe, kuna hii ya kutanguliza viungo na maziwa, kuna chai nyingine ya kuweka viungo vitupu, mdalasini, iliki, pilipili manga, haya chemsha huko basi uweke majani. Kuna ya kuweka majani shazi. Kuna watu wanakunywa chai yenye majani mpaka uchungu unasikia kama kunywa kahawa. Na kuna wengine wanaweka kahawa tupu. Aha, na kuna watu wanaweka nazi kwenye chai. Hiyo inabidi tutafute mtaalamu. Inabidi tutafute mtaalamu aje atufundishe. Kumbe chai inaungwa na nazi. Hiyo uliwahi kuisikia?
Nimeisikia?
Ni ya maziwa eh.
Chai ya nazi? Nimeisikia.
Tui linapozwa.
Oh. Sasa sijui ikitoka huko jikoni inakuwa na hali gani?
Mama, najua tu juisi za nazi, sijajua kuna chai.
Mambo ni mengi upande wa pwani huko. Na nazi ndo kiungo kikubwa. Kwa hiyo si ajabu ukikikuta sehemu nyingi sana.
Kweli yaani katika kuzunguka mmezunguka, lakini sijaisikia. Kama Mungu akatujalia uhai, itabidi siku moja tufundishe jamani. Au tumtafute mtaalamu atufundishe, au Zubeda
Tutakuja wote hapa. Jana mwalimu wake, na mimi mwalimu wake ni mzuri kabisa katika mapishi.
mnifundishe. Chai ya nazi ndo naitaka kuijua. Mwaka hauishi huu. Mpaka niipike. Inshallah. Niipike chai ya nazi nionyeshe na mimi nikifika huko na vimba na jamani. Chai hii ya nazi. Jamani, jamani, kujifunza hakuna mwisho. Kama watu wanavyosema elimu haina mipaka. Tusomeni kila kitu tujue. Ukipika vitu tofauti tofauti ndio ubora wako. Mtu hata kama ameenda huko akila anasema huyu naye anapika, mke wangu anapika bwana. Yaani kuwa na fikra kama hizo. So watu wakienda huko wanaingia ushamba. Sasa hii nayo chai Kumbe kuna chai za aina hii hata mimi sijui jamani, mke wangu mbona hapiki mimi? Kwa hiyo usisifike tu kwa mdomo, yani usifike pia na mapishi. Sasa huyu ana mdomo lakini anapika hivyo.
Msimuone hivyo. Akiingia jikoni hana masiara.
Kwa yani uwe na uwe na kijisifa fulani ambacho kinakutenganisha wewe na watu wengine.
Shughuli yake iko jikoni.